Kauli hiyo ya Rais Kikwete ameitoa wakati akifungua kikao cha halmashauri kuu ya CCM NEC kitakachojadili na kutoa mapendekezo ya wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya chama hicho na jumuiya zake, ambapo amesema kuwa hatua ya kuwawajibisha watoa rushwa katika uchaguzi huo itaondoa dhana ya kunyooshewa vidole kwa chama hicho kuwa kinanuka rushwa na pia ni mkakati wa kujisafisha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Kama umefika mahali hujiamini kwamba mpaka ukawahonge watu ndio unatafuta uongozi wa chama. Please. Nasema sijui bwana. Tujiepushe na vitendo vya rushwa. PCCB wanaendelea kufanya kazi yao. Sisi tukakamatwa tukaanza kutafuta lawama kwa mtu. Maana hata pale watu wanapokamatwa, basi yule aliyekamatwa ambaye kakamatwa kwa rushwa anaonekana hana tatizo, ila wenye tatizo PCCB. Na wakati mwingine wakanilaumu na mie, amewaambiaje PCCB waje kushughulika na CCM? Sheria ile ya uchaguzi, sheria ile ya rushwa ndani ya uchaguzi inaanzia kwenye chama.
Rais Kikwete pia amebainisha CCM haiogopi vitisho vinavyotolewa na baadhi ya wanachama na makada wa chama hicho kuwa kama hawatapita kuwania nafasi katika uchaguzi wa mwaka huu watajitoa ndani ya CCM na kuwataka wajitoe haraka kabla chama hakijatoa maamuzi.
Kama kamwambieni aende sasa, asingoje. Tunajua yuko huko. Maana yule ambaye hayuko huko hawezi kusema mimi najua msiponifanya hivi na kwenda huko, tayari keshatengeneza mahali pake. Aende tu, tumtakie kila laheri. Najua tuna ndugu, tuna marafiki ambao hawatateuliwa. Wako ambao hawatateuliwa kwa sababu nafasi tu zimejaa.
Gambo limelia katika viwanja hivi vya CCM makao makuu mjini Dodoma, ambapo hii leo kinakaa kikao cha mwisho cha kujadili majina ya wagombea wa nafasi ama nyadhifa mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake chini ya wenyekiti wa Rais Jakaya Kikwete. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya White House mjini Dodoma, mimi ni George Mbara wa ITV.